Haleluya, mtu wa Mungu, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nikujie kwa title isemayo hatimaye zimwi linaloleta uovu Tanzania labainika au lajulikana wazi. Title yangu ya leo inasema kwamba hatimaye zimwi linaloleta uovu Tanzania labainika au lajulikana wazi. Zimwi hilo lawapa nguvu waovu kutekeleza uovu wao bila shaka kabisa. Zimwi hilo lawapa nguvu waovu kutekeleza uovu wao bila shaka kabisa, au bila kumwogopa yoyote, bila hofu yoyote katika moyo. Na wanapotekeleza uovu huo wanaona ndiyo haki kwao kufanya kama hayo, ndiyo haki kwao. Nirudie tena kukwambia kwamba title yangu ya leo inasema hatimaye zimwi linaloleta uovu Tanzania labainika au lajulikana wazi. Nimesema kwamba zimwi hilo lawapa nguvu waovu kutekeleza uovu wao bila shaka, bila hofu kabisa, bila hofu yoyote, bila kumwogopa yoyote, na wakijua kabisa kwamba ndiyo haki kufanya hayo na kutekeleza uovu huo ndiyo haki kwao, ndiyo haki kwao. Lakini najua unataka ufahamu kwamba hilo zimwi ni zimwi gani. Najua kilichoko ndani ya ufahamu wako na moyo wako unataka kujua hilo zimwi unalolisema ni zimwi gani hilo, nataka nilijue. Ndiyo nakwenda kukuambia hapa muda sio mrefu hilo zimwi ambalo limejulikana linaloleta uovu katika taifa la Tanzania na mataifa mengine. Hilo zimwi ndilo zimwi ambalo linafuga uovu, ndilo linaloleta uovu, ndilo linalofanya uovu uenee. Kwa hiyo nakwenda kukuelezea hapa, niende moja kwa moja kukuambia zimwi hilo ni zimwi gani. Kinacholeta uovu Tanzania ni mfumo muovu wa kiutawala. Kinacholeta uovu Tanzania ama nchi yoyote ni mfumo muovu wa kiutawala. Hilo ndilo zimwi linaloleta uovu katika taifa lolote. Naongelea Tanzania kwa sababu niko Tanzania. Kwa hiyo zimwi linaloleta uovu Tanzania ni mfumo muovu wa kiutawala. Nikupe mfano mmoja. Hata siku moja hautakuja kukuta au hautakuja kukuta, haujawahi kukuta, haujawahi kusikia wala kuona giza na nuru vikakaa pamoja na vikashirikiana. Hata siku moja haujawahi kuona wala kusikia giza na nuru vikakaa pamoja na vikashirikiana. Lazima popote palipo na giza, nuru ikitokeza tu giza linakimbia. Kwa hiyo mimi nimetoa title hiyo, ni mfano moja kwa moja, na mfano huu wa giza na nuru ni moja kwa moja naeleza kwamba ukiona uovu unatendeka mahali fulani, ujue mahali pale mfumo wake ni wa kiuovu. Uovu hauwezi ukakaa mahali ambapo hapana uovu. Uovu hauwezi ukakaa kwenye haki hata siku moja. Mahali ambapo haki imesimama, haki inasimamiwa kabisa, haki inasimamiwa na kutekelezwa, uovu hauwezi ukakaa mahali hapo. Huo ndio ukweli ambao nakwambia. Kwa hiyo kilicholeta uovu Tanzania na nchi nyingine ni mfumo muovu wa kiutawala. Mfumo muovu wa kiutawala ndio unaofuga uovu, ndio unaofanya uovu uenee, ndio unaosababisha uovu ukithiri katika nchi au katika eneo fulani. Nimeongea hayo, nataka nielezee kitu kimoja. Nimeongea hayo na title hilo limelenga kuelezea maovu ambayo nayaona yapo katika nchi ya Tanzania. Uovu wa kwanza kama huu ushoga na usagaji. Ushoga na usagaji saizi wanasema unatakiwa uwe ni haki za kibinadamu, ni haki za kibinadamu. Kwa nao mashoga wapewe haki za kibinadamu. Ukiangalia ushoga na usagaji sio haki za kibinadamu, ni uovu huo. Lakini kwa nini unatapakaa? Unatapakaa na kuenea eneo fulani au katika nchi hii ni kwa sababu ya mfumo mwovu wa kiutawala. Kama mfumo wa kiutawala ungekuwa unasimamia haki, mfumo wa kiutawala ungekuwa unasimamia haki, ushoga usingekuwepo, kwa sababu zipo sheria ambazo zimeongelea kuhusiana na ushoga na usagaji. Zipo.
Katika taifa la Tanzania zipo kwenye katiba ya Tanzania, zipo hizo sheria zinatoa adhabu gani kwa watu wanaojihusisha na vitendo viovu hivyo vya ushoga na usagaji. Na sheria imeongea kabisa hivyo kwamba sio hivyo, ni vitendo viovu. Ushoga na usagaji ingekuwa ni haki ya kibinadamu isingetolewa adhabu. Kwani sheria ya Tanzania inasemaje kuhusiana na ushoga na usagaji? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mfumo muovu wa kiutawala ndio unaosababisha, ndio unaoleta uovu katika nchi hii ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hakuna uovu unaoweza kuwa na nguvu ukawa na jeuri mahali pa haki au haki iliposimama. Labda niongee tu kitu kimoja, kwa sababu tusiwe tunamung'unya maneno au kulembalemba maneno. Ushoga na usagaji hauwezi ukaondolewa kwa njia ya kushauri, yani kwa njia ni kama ya kushauri, kutoa maoni kwamba tulinde tamaduni zetu, tulinde tamaduni zetu jamani, tulinde tamaduni zetu, tusije tukazipokea hizo tamaduni zilizotoka nje. Ni kweli huo ni ushauri, ni ushauri mzuri, watu wanaosikiliza, lakini huo hauwezi ukakomesha ushoga na usagaji. Kinachoweza kukomesha ushoga na usagaji ni zile hatua kali zitakazochukuliwa kwa watu wanaojihusisha na ushoga na usagaji. Hicho ndo kinaweza kikakomesha ushoga na usagaji, wala sio kusema kwamba watu tulinde tamaduni. Hapana. Kulinda tamaduni ndio tutazilinda, lakini tukiona sheria iko mbele yetu na inatekelezwa. Kwa hiyo sisi kuilinda sheria, kuilinda tamaduni yetu ni pale tutakavyoona au mashoga na wanaojihusisha na usagaji wanapochukuliwa hatua. Mimi ndipo nitakapotoa ushirikiano. Nikimuona shoga popote nitatoa taarifa ili achukuliwe hatua kama walivyochukuliwa wengine. Hiyo ndiyo njia ambayo inaweza ikakomesha ushoga na usagaji katika taifa la Tanzania, wala sio tu kusema kwamba jamani tulinde tamaduni zetu basi. Isiwepo tamko kali, lisiwepo tamko kali na hatua ya kisheria yoyote itakayochukuliwa. Hapo haitawezekana. Mashoga mbona wapo wengi huku mtaani, wapo wengi tu, lakini hao wakichukuliwa sheria wengine wataogopa. Hata hao waliowatuma kutoka nje kuja kueneza hizo propaganda za kishetani na mpango wa kuzimu, hawataogopa wakiona haki imesimama. Kwa ukiona hicho kitu hakitekelezwi, hakichukuliwi hatua, ni kwa sababu ya mfumo mwovu wa kiutawala ulioko mahali hapo. Uovu hauwezi ukaenea mahali popote pale ambapo kuna haki, hawezi uovu. Kitu kingine ambacho mimi kimenishangaza na ndio utafiti ambao mimi nimeufanya, utafiti mimi nilioufanya, nimefanya utafiti mmoja kwamba nimegundua kabisa kwamba wanadamu hawapendi kutenda uovu. Nimegundua kabisa, yani research niliyoifanya mimi, mwanadamu hapendi kutenda uovu. Kinachomfanya atende uovu mwanadamu, kinachomlazimisha na kumsukuma ni mfumo uliopo. Mfumo uliopo. Kwa mfano wa Tanzania, Mtanzania mpaka anaamua anakula rushwa, Mtanzania mpaka anaamua anafanya vitendo viovu kama hivyo vya ushoga na usagaji, ni kwa sababu ya mfumo uliopo. Maisha yamekuwa magumu kwake. Mfumo haumsapoti kuishi vizuri, kuishi kwa haki, haumsapoti huo mfumo. Kwa unakuta mtu amevurugwa. Ukiona watu wanatenda vitu viovu, wamevurugwa. Wamevurugwa kichwani, mfumo umewavuruga, hajui ataishije. Lakini kwa sababu ya mfumo muovu wa kiutawala ndio unaofanya watu wafanye hivyo, na wao watu hawawezi wakaacha kutenda uovu. Hawawezi wakaacha kutenda uovu hao watu kwa sababu ya mfumo. Mfumo wenyewe unawasapoti. Mimi niseme tu kwamba kwa nini nimesema kwamba ni mfumo muovu wa kiutawala ndio unaowafanya watu watende uovu? Ni kwa sababu yani haijawahi tokea muovu akatengeneza sheria ya haki au akatekeleza sheria ya haki. Haijawahi tokea na haitakuja kutokea. Yani wewe kama ni muovu hauwezi ukatekeleza sheria ya haki.
Kwa sababu na wewe unajijua hayo mambo unayotaka kutekeleza na kuwahukumu watu, wewe mwenyewe unayafanya, wewe mwenyewe unahusika, wewe ndio sababu ya hayo mambo. Hauwezi ukawa na ujasiri wa kusimama kwenye haki ingali wewe ni mwovu, hauwezi. Kwa hiyo mfumo mwovu wa kiutawala ndio unaofuga uovu, ndio unaofanya uovu uendelee kufanyika na kutendeka maeneo husika. Ni mfumo mwovu wa kiutawala. Lakini mwanadamu kwa asili yake akitengenezewa mfumo mzuri wa kuishi, ukiwepo mfumo mzuri wa kiutawala, mfumo wa haki, haki imenyoka, haki inatekelezwa, yani haki inasimamia haki, yani ni haki tu imenyoka tu mahali fulani, haki imenyoka tu, muovu hawezi kaa na nguvu, waovu hawezi wakakaa mahali hapo hata siku moja. Giza, nuru ikimulika kwenye giza, giza halikai pale. Ndivyo ilivyo automatic. Hata uovu na haki, haki ikienea mahali fulani, uovu pale ukimbia wenyewe bila kufukuza, bila kufukuza uovu wenyewe hautauona hata ulikoelekea. Mfano mwingine, yupo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alirusha klipu kumtaja muuaji aliyemuua mwanaye. Mchungaji huyo amefiwa na mwanaye mwaka jana, amekuja amemkamata, amemtaja muuaji aliyeua mwanaye na akasema, mkitaka kunioji vielelezo na ushahidi wote ninao. Anayetaka kuja kuniuliza na kujua huyo nimemjuaje na ulimjuaje kwamba ametenda huo uovu? Anasema huo ushahidi ninao, ameueleza kabisa, ushahidi upo, ameueleza huo ushahidi. Na yule mtu mwenyewe kwa maelezo ya ile clip, huyo mtu mwenyewe anasema yeye ndiye aliyetekeleza, ndiye aliyemuua huyo mwanaye. Alikuwa anataka mchungaji atulie. Alafu tena kitu kingine, akaulizwa huyo muuaji kwamba si unajua amefiwa na mwana na ana kesi mahakamani. Huyo muuaji kwa sababu ya cheo alichonacho, kwa sababu ya nguvu alionayo, anasema na hiyo kesi mimi ndio niliyemshikilia. Umeona? Aya, serikali imekaa kimya, mamlaka imekaa kimya, vyombo vya habari vimekaa kimya, hakuna kilichoongea, ni kama vyote vimeambiwa shh. Hakuna hata chombo cha habari kinachohoji kilichorusha taarifa yake hiyo. Imesambaa, sio kwamba hawajaisikia, wameisikia, lakini wanaogopa, wametishiwa. Wametishiwa. Zimepita siku kadhaa, ndo anakuja anaitwa na polisi, anaitwa na polisi kule kuhojiwa, bwana, tueleze haya mambo. Badala ya kupewa fomu ya mlalamikaji, anapewa fomu ya mtuhumiwa. Anatuhumiwa kwa lipi wakati anasema ushahidi anao, mkiniita saa yoyote wakati wowote nawaambia, aliniambia kwa hili, aliniambia 1 2 3. Ushahidi wote uko wazi. Mnamwekea, mnampa fomu ya mtuhumiwa. Sisi wananchi tujue nini hapo? Tujue nini wananchi? Na yule mtu ambaye amelalamikiwa hajachukuliwa hatua wala hajahojiwa na anaendelea kufanya kazi, yuko madarakani. Alimtaja mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndio aliyeua mwanae, na vielelezo vyote na ushahidi wote anao. Na ukiangalia kwa sheria, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kutoa siri za nchi, adhabu yake ni kifo. Lakini mchungaji alisema asiuawe, aje ahojiwe. Mpaka saizi hajahojiwa chochote. Sisi wananchi tueleweje? Kwa hiyo kinacholeta uovu ni mfumo mwovu wa kiutawala. Ndio maana nimeongea pointi moja hapa. Nimesema kwamba zimwi la wapa nguvu waovu kutekeleza uovu wao bila shaka kabisa, bila hofu. Hilo zimwi, mfumo mwovu wa kiutawala unawapa nguvu waovu kutekeleza uovu wao bila kumwogopa yoyote, bila kuogopa chochote. Na alifanya hayo akijua kwamba hakuna mtu yoyote anayeweza kumfanya lolote. Huo ndio mfumo mwovu wa kiutawala ulioleta uovu Tanzania.
Katu uovu hauwezi ukaondoka. Lakini nataka nikwambie, justice is coming. Haki inakuja Tanzania, iwe kwa kifo changu, iwe kwa kuuawa kwangu, kwa haya ninayoyaongea, nasema haki inakuja Tanzania. Tanzania haitakuwa hivi, haitakuwa hivi. Kilio cha watu wenye haki, kilio cha watu wa Mungu kimesikika katika kiti chake cha enzi cha rehema. Haki inakuja Tanzania. Waovu wote na jeuri yenu yote, haki inakuja Tanzania. Mtambue hilo, tambueni hilo, haki inakuja Tanzania. Ngoja nikusomee maandiko hapa kisha mimi nimalize. Nisome katika Mithali sura 29 kuanzia mstari wa pili. Mithali 29 mstari wa pili anasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, mwovu atawalapo watu huugua. Kwa mfano swala la Mbarikiwa Mwakipesile analolalamika kuuliwa mwanawe, watu tunaugua, hakuna hatua yote iliyochukuliwa kwa yule muuaji. Yule muuaji bado yupo tu, na yule muuaji hatujui anapanga nini mpaka sasa. Huenda anapanga muangamize hata yeye. Mamlaka zimetulia, utawala muovu umetulia. Sisi tutaelewaje? Sisi mioyo yetu itatulia pale tutakapoona tamko limetolewa kwa yule aliyetuhumiwa, aseme amechukuliwa hatua gani huyo aliyetuhumiwa. Lakini saizi hatujui lolote. Hiki kimya kingi, hiki kimya tunachokiona kina jambo nyuma. Kwa hiyo inaonekana huyo jamaa na kiburi, anaona hamna yoyote anayeweza kunifanya lolote, kwa sababu kinachomtetea nyuma ni mfumo muovu wa kiutawala ulioko. Mfumo ungekuwa wa haki, huyo mtu angechukuliwa hatua mara moja na kueleza yote hayo. Hata ushoga huu unaoendelea ungekomeshwa mara moja. Nataka niseme haki inakuja Tanzania. Justice is coming in Tanzania. Iwe kwa kuuawa kwetu, iwe kwa kuishi kwetu, haki inakuja Tanzania. Malipo ya waovu ya karibu sana. Malipo ya waovu ya karibu sana sana, yako jirani sana kuliko unavyofikiria. Jipangeni sana waovu, kwa sababu ya mfumo muovu unaowatetea. Mfumo muovu unaowatetea kuendelea kutekeleza vitendo vyenu vya uovu. Lakini haki inakuja Tanzania. Justice is coming in Tanzania.